Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
PAULA amponza RAYVANNY kwa mara ya kwanza. Though this can be a very bad time kwa RAYVANNY, and this can be a very hard moment kwa upande wa familia nzima RAYVANNY, kwa sababu ikiwa ni kwa mara ya kwanza baada ya kimya kingi kuendelea baina ya mahusiano ya RAYVANNY pamoja na mrembo RAYVANNY. Of course ni Faima, lakini anatumia RAYVANNY. Leo familia imesambaratika kwa mara ya kwanza, na leo pia limeweza kuripuka Instagram, and we knew this. Ni kwa mara ya kwanza kabisa mwana HAS_BILLION. Wale ambao wafahamu, kuna tetesi nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea before ya kwamba RAYVANNY PAULA ni marafiki wa karibu, lakini wengine walienda mbali zaidi wakasema RAYVANNY PAULA ni wapenzi, lakini exclusively tulipokea maneno mazito sana kutoka kwa RAYVANNY ambaye alifanya interview akasema PAULA na yeye ni marafiki tu, PAULA ni mwanafunzi tu, PAULA aendelee na masomo, akimaliza vingine vinaweza vikawekwa wazi. Maswali yalikuwa vingine vipi mwana HAS_BILLION, vingine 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 RAYVANNY, vingine vipi mwana HAS_BILLION anahitaji ufahamu. Eti mwana HAS_BILLION, vingine vipi vitawekwa wazi. Exclusive interview ambayo RAYVANNY alifanya recent mara baada ya kuweza kuwa na tetesi nyingi, akawa anajaribu kuweka wazi kidogo na kuclear hali ya hewa kwa kile ambacho Harmonize alikuwa amekifanya. The thing was huge, ilikuwa ni ngumu sana, and I was like mwanazuoni inabidi aweze ufahamu, unajua was mambo yalikuwa ni mazito sana. Na moja kati ya mambo ambayo ningetamani wanazuoni waweze kuyafahamu ni kwamba leo kwa kutumia akaunti ya Instagram ya mrembwende ambaye anafahamika kwa jina la RAYVANNY, mzazi mwenzie na RAYVANNY aka mama mzaa chema, mama mtoto wa RAYVANNY, ameandika jumbe nyingi nzito ambazo hata kuzisoma unahitaji ukaze moyo ama washumu hujui kinachoendelea, then uzisome. Maybe wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kusikiliza, naomba nikupitishe, lakini pia nikwambie kama bado hujapata nafasi ya kuweza kusikiliza, tayari tulikuwa tumeshaziweka hewani, na kama hujapata nafasi ya kuweza kuzisikiliza pia maybe bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii ya HBTV, na unapitwa na update nyingi sana ambazo zinakuwa ni 100% confirmed, lakini pia hot kutokea Tanzania. Hivi RAYVANNY aliandika kwenye akaunti yake ya Instagram, usijifanye mtu mjinga, I mean, usinifanye mimi kuwa mtu mjinga kwa ajili ya manufaa yako. RAYVANNY, nasisitiza, usinifanye kuwa mtu mjinga kwa ajili ya manufaa yako. Mimi nimekaa kimya kwa muda mrefu, lakini inatosha, na sasa hivi siwezi tena kufanywa mjinga. Nasema hivi, nimekaa kimya kwa muda mrefu, lakini inatosha sasa, na siwezi tena kuendelea kufanywa mjinga tena. Lakini pia ninasema tena, njia ya mwongo siku zote huwa ni fupi, ndugu yangu. Mtakaposikia ukweli wote kutoka kwangu, hakika kila mtu atawachukia wanaume. Nilikuwa nikidanganywa kwa muda sasa, ila inatosha na sihitaji tena kudanganywa tena. Naomba nikwambie, baki na huyo huyo. Mimi sitaki tena na nitaendelea na maisha yangu na mtoto wangu, sihitaji kufanywa mjinga tena. Nimekubali kutukanwa na nikabeba maumivu yote, nikijua navumilia kwa mtu ambaye ni wa muhimu kwangu. Kumbe nilikuwa ninajidanganya mwenyewe. Imetosha sasa. Siwezi tena kuendelea na huu mchezo ambao hauna mwisho. Sitaki. Na wewe unajiona umepata, Labda nikwambie jambo moja tu, wewe unayejiona umepata, haujui kitu chochote kile, utaendelea kufanywa mjinga na mpumbavu mpaka kufa kwako. Hashtag malipo ni hapa hapa duniani. Naomba niseme kwamba hii familia umeiharibu kwa mikono yako mwenyewe, na ipo siku Mungu atakukumbusha. Kwa kukurahisishia, sina mahusiano na wewe tena, maana umetudanganya vya kutosha. Endelea na hiyo familia yako mpya, mimi na mtoto wangu tuache, hatukuhusu na kaa mbali mita 100 za na hao. Ameweka neno zito, naona inashindwa kutoka mdomoni. Unashindwa kulinda familia yako na mambo yako mabaya. Yaani kila siku wewe umekuwa mstari wa mbele na unatudhalilisha kwenye jamii. Unasahau una mtoto ambaye anasoma kule shule ambapo anasoma na watoto ambao wamejaliwa kuwa na familia zinazojiheshimu. Yaani wewe umekuwa mstari wa mbele kabisa kuleta maumivu kwenye familia yako. RAYVANNY, endelea kuwa huru, maana huu ujinga mimi siutaki tena. Bwana HAS_BILLION, ujumbe huu umekuja mara baada ya Faima. Tunajua kuna mengi ambayo ameendelea kwa RAYVANNY, kuhusishwa kwenye mahusiano na baadhi ya watu, kuhusishwa kwenye baadhi ya skendo na baadhi ya watu, kupelekana na kuvutana huku na kule. And I guess she see like I'm tired. Na alichokiona ni just to move on na maisha mengine yaweze kuendelea. Mimi nikasema kazi yangu huwa ni moja tu, kumfanya mwana HAS_BILLION atambue habari zote kubwa ambazo zinakuwa zimejitokeza. Na hii kama sehemu mojawapo ya habari ambayo nimeipokea, nikasema sina budi pia kuisogeza kwa ajili yako ili utambue ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya RAYVANNY. Na kwa mara ya kwanza PAULA amponza RAYVANNY. Make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe. Lakini pia know that hapa ni sehemu yako sahihi kuzipokea update zote. Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike.